Tusogee mpaka kule, sogee karibu, alafu na maharusi tupate picha pamoja. Wakati huo, kabla ya kila kitu, naomba tuikabidhi shughuli yetu kwa Mwenyezi Mungu. Kamati mkiwa hapa hapa, nitaomba tumuite Mchungaji James Mallya. Baba yetu karibu hapa, naomba tufungulie shughuli yetu kwa sala. Karibu ungana na kamati ukiwa hapa hapa. Shughuli hii wameiandaa wao, wako na maharusi wao hawa. Karibu tufungulie kwa sala. Asante.
Naomba tusimame wote. Baba yetu Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wa maisha yetu, mikononi mwako sasa tupo kwa ajili ya sherehe ya kijana wetu. Tunakushukuru kwa ajili yake, tunakutukuza na kukuinua kwa kiasi kikubwa mno. Bariki watu wote walioingia, ulinzi wa kipekee ukaonekane Bwana. Ukibariki Mungu wa neema, kila matokeo yaliyoko huko, yale madhaifu ukayachuje mwenyewe, yale yaliyokamilika Mungu wangu ukayatie mkono wako wenye nguvu. Basi sasa ni watu wako mkononi mwako na kila kitu kilichoko hapa, ulinzi wako ukaambatane pamoja na sisi kwa utukufu wako. Mikononi mwako sasa nikimwacha kila mmoja kupitia jina la Yesu, ninaomba na kuamini. Wote tuseme amen.
Amen. Tumshangilie baba yetu jamani, Mchungaji James Mallya. Asante sana mzee wetu. Mwenyekiti wangu wa kamati, naomba nikukaribisha hapa mbele kwa ajili ya kuikaribisha ama kukaribisha umati huu. Sherehe yenu, mtutoe hofu, mmetuandalia nini jioni ya leo? Ikiwezekana kama kuna kitu pia mmeandaa kwa ajili ya maharusi, here we go.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu MC, kamati yetu ilikuwa na wenye viti watatu. Kutokana na culture ya safari zetu, mimi nitakaribisha maharusi tu, bwana harusi na bibi harusi, matron, best man, karibuni sana. Jisikie mko kwenye familia ya Mzee Mallya. Kamati yangu karibuni sana. Lakini sasa mwenyekiti watatu ndio atakuwa msemaji wa kila kitu. Kaka Severin, haya karibu bwana, maharusi wameshaingia, kazi kwako.
Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Sauti hazitoshi. Tumekula tumeshiba. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Mbele yenu ni kamati ya maandalizi kama mlivyotambulishwa na mwenyekiti wetu namba 1 ndugu Epimaki Makoi, na hii ndio kamati ambayo imeandaa na kuratibu shughuli yetu. Awali ya yote tunawapongeza waheshimiwa wageni waalikwa wote kwa kujumuika na sisi jioni hii, lakini tunawashukuru pia ambao wameweza kuwezesha kwa michango na ushauri na kuhudhuria vikao. Tunawashukuru sana. Naomba nitambulishe kwa kifupi kamati yetu ya maandalizi kwa sababu ya wakati. Naomba kutambua uwepo wa mwenyekiti wetu namba 2, kakaangu Ndara Mali, usogee hapa mbele kidogo. Sauti yako ni adimu, lakini
Clap your hands.
hata usalimie haitakuwa heshima tukaondoka bila kusema neno au umalizie. Hata tusalimie tu.
Asante sana mwenyekiti. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa ninaamini tunakula, tunakunywa, tunacheza. Karibuni sana.
Basi tunatambua pia uwepo wa katibu ndugu Dismas na katibu msaidizi vile vile, tunaomba msogee msalimie. Asante. Asante sana. Na tulikuwa na wadada kwenye kamati wakiongozwa na dada wa bwana harusi Notibruga, tusalimie wageni waliko kwa kuwapungia. Asante sana. Tunaomba kamati wote tuwanyoshee mikono wageni waalikwa kutambua kwamba tumefanya kazi kama timu. Baada ya hayo tumejiandaa kuwahudumia, lakini tunaanza na kushukuru management nzima ya Golden Memory pamoja na Mwika ambako tumekuwa tukifanya vikao vyetu kwa namna ambavyo walituhudumia. Tunakushukuru pia MC, tumeanza kazi inaonekana kuwa nzuri na tutamaliza salama.
Lakini tunamshukuru Bwana Kaijage Video Production kwa kazi, na shughuli yetu iko live. Ingia YouTube, andika Kaijage Studio, unaweza kushare na marafiki na jamaa zako walioko sehemu mbalimbali duniani, na wanaweza kutufuatilia kutoka ukumbini hapa. Baada ya hapo tunamkaribisha mweka hazina wetu Bwana Sylvester Rabo kwa ajili ya kukabidhi zawadi kwa maharusi wetu, na baada ya hapo basi tutakwenda kuwajibika. Tuna vinywaji vya kutosha, tuna vyakula vya kutosha, na wanakamati wanapita meza moja baada ya nyingine. Kama kuna upungufu wowote katika meza yako, basi usisite kumwona mwanakamati. Basi kabla ya kukabidhi, labda una neno kidogo Bwana Sylvester.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli mimi nilikuwa mweka hazina, na ili mjue mambo yalikuwa mazuri, mnaweza mkaicheki hii cheki hapa mbele ni shilingi milioni 11 tumewazadia maharusi wetu.
Makofi mengi na vigelegele jamani. Jamani kina mama, vigelegele havitoshi, makofi na vigelegele. Hongera kamati kwa kazi nzuri iliyotukuka. Kabidhi kwa maharusi wetu namna hiyo. Yes.
Basi baada ya hapo tunawakaribisha wakwe zetu wajisikie wako nyumbani kwa Mr. Rabo, lakini tunaomba dereva wa gari ya maharusi tafadhali uelekee kwenye gari ile, kuna dharura. Dereva wa gari ya maharusi tunakuomba nje kwenye gari. Basi MC, sisi hatuna mengi zaidi ya kuwahudumia waheshimiwa wageni waalikwa.
Asante sana kamati, kabla hamjaondoka, kwa sababu tayari mmekwisha wapa maharusi zawadi, basi nitaomba na nyinyi maharusi wawazawadi zawadi. Tafadhali kabidhi kwa maharusi. Wenye viti wetu tunaomba tupokee zawadi kutoka kwa maharusi wetu. Hongereni kwa kazi mlioifanya, hongereni kwa kazi iliyotukuka. Karibu kamati, shangilie basi jamani. Asante, taratibu tunatoka sasa. Kamati yangu pendwa, hongereni, twendeni tukawajibike kwa ajili ya shughuli siku hii ya leo. Studio, watu kamati.